Mzee Mkapa ameifanyia nchi yetu na ameyafanyia bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Hata hivyo, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kusema chochote kuhusu mambo makubwa ambayo Mzee Mkapa amenifanyia mimi binafsi. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, bila Mzee Mkapa huenda mimi nisingekuwa hapa nilipo. Itoshe tu kusema Mzee Mkapa ni shujaa wangu na ni mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Hata nilipopatwa na shida ama kupambana na changamoto mbalimbali, Mzee Mkapa hakuniacha. Hakuniacha kamwe, hakutaka nianguke. Alinilea kama mtoto wake. Saa nyingine machozi huwa yanakuja, lakini hata Mkapa Kikwete nilimuona analia siku ile, kwa hiyo msinishangae mimi. Na Kikwete ni kanari, lakini naye aliyatoa machozi, kwa hiyo msinishangae shangae sana. Unajua kifo saa nyingine huwezi ukakivumilia, lakini niseme kweli, Mzee Mkapa alinilea kama mtoto wake, na anasema kweli, wakati wote alikuwa akinionyesha upendo mkubwa sana.